Okay, swali lingine. Mbona mtu yoyote ambaye ni Mkristo anaitwa na Muislamu kafiri? Kafiri humaanisha aje?
Asante sana. Mbona mtu ambaye sio Muislamu ati Mkristo anaitwa kafiri? Kafiri ina maana gani? Funga Qur'ani, lete Biblia tuulize Biblia kafiri ina maana gani? Sio sisi, Biblia ndio itatupa maana ya kafiri. 1:4 Yuda. Muonyeshe Biblia inasema kafiri mtu aina gani?
Sio hatujasema kabisa.
Biblia yenyewe. Unajua watu kuisoma Biblia hawajasoma. Sikiza Biblia inasemaje? 1:4 Yuda, Ufunuo Yohana 1:1 hapo. Yuda iko hapo. Ufunuo Yohana 1:1 Yuda ndio hiyo. 1:4 Yuda. Kitabu cha Yuda. Biblia yenyewe.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Asante.
Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii. Makafiri. Makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi. Na humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Kumbe Biblia inatuambia kafiri ni mtu yoyote anayemkana Mola aliye peke yake.
Okay, nimesikia.
Pole pole ndio tumalize.
Nimesikia hapo yule mtu ambaye anayebadilisha amri ya Mungu ndio kafiri.
Asante.
Sasa Mkristo huwa anabadili aje?
Ndio nataka tumalize hapa. Rudia.
Usikonde, usikonde.
Usikonde tuone.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri. Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii. Makafiri.
Hawa ni makafiri. Makafiri maana yake
wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
Wanabadilisha neema ya Mungu kuwa ufisadi. Wanabadilisha namna gani?
Nao humkana yeye aliye peke yake Mola.
Kumbe hawa wanamkataa yeye aliye peke
yake, ambao Wakristo wanamkataa.
Tulia. Sijasema Wakristo, ndio nataka nijue. Ukisikia naishi peke yangu, niko na mtoto? Sina mtoto. Niko na ndugu yangu?
Hauna, uko
Na tunaambiwa Mungu ni peke Na wewe unasema Mungu ako na
yake. Mimi nimesema aje?
Ndio nataka nijue. Wewe katika imani yako unasema Mungu ni wata?
Ninaamini hivi Mungu ako na utatu ndani yake, lakini mmoja.
Basi ndio hiyo sasa. Kwa sababu Mungu amekuambia, ndio unaingia sasa hapo. Mungu anakuambia yeye ni wa pekee.
Sasa ni Biblia ndio unasoma ama ni tofauti?
Kwani si ndio hii nasoma?
Ndio inasema Yesu ni Mungu wa utatu ama Mungu ni Mungu wa utatu.
Sijaiona. Rudia tena.
Inasema mwalimu wangu.
Ndio unaingilia hapo. Hii imani ya kuambiwa utatu ndio inakuingiza katika kule ukafiri, kwa sababu haiko kwa Biblia. Imani ya Mungu watatu haiko kwa, kama kuna mchungaji anaandiko inasema Mungu watatu katika Biblia aje hapa. Yesu mwenyewe alipoulizwa swali alisema Mungu mmoja peke yake.
Mungu Mwana na Roho Kristo na Roho Mtakatifu inatoka hapa?
Hakuna kitu kama hiyo na katika vitabu, hakuna vitabu. Kama kuna mchungaji aje hapa atuletee hiyo. Rudia umalize.
Inasema kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Na ndio hao walikuja wakajiingiza kwa siri. Wanasema Mungu ni watatu, wanasema Mungu ana mtoto, maana yake wamemkataa Mola aliye peke yake. Sikiza habari.
Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii. Makafiri. Wabadilio neema ya Mungu kuwa uongo, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi. Nao humkana yeye aliye peke yake Mola.
Nao wanamkataa aliye peke yake Mola. Ukisikia aliye peke yake, maana yake hana msaidizi. Isaya anatuambiaje? 44:24 Isaya. Ukisikia aliye peke yake hana msaidizi, asaidiwi na yote. So ukisema Mungu watatu unaingia hapo kwa Biblia. Wewe ukiingia hapo unasema Waislamu wananitukana. Wakati sio Waislamu, ni Biblia yako. Biblia yako ndio inakueleza hivyo. Rudia, sikiza 44:24 Isaya.
Bwana mkombozi wako,
Bwana mkombozi wako,
yeye aliyekuumba tumboni asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu.
Kumbe hata Mungu anasema kila kitu anafanya.
Hii Biblia iliandikwa na nani uba kwanza?
Sasa asaanza kuikataa hii Biblia.
Sijakataa, imeandikwa na nani? Kwa sababu mnasema ndio inataja mambo ya Yesu, haijataja Muhammad, na ni Biblia tu moja mnasoma.
Mambo ya Yesu imetaja. Na Yesu anatuambiaje mambo yake? Yake imetaja 8:40 Yohana. Asaelewa Mungu ni wa pekee. Hata